Historia ya Chino na Rich Mavoko ni kubwa sana kwenye muziki. Unafahamu safari ya Chino ilianza akiwa na Rich Mavoko kama dancer kipindi kile cha nyuma kabisa. Bila shaka wengi walikuwa pengine hawamjui Chino na wala walikuwa wamfuatilii, lakini baadaye amekuja kuwa na Marioo, akaanza kupata umaarufu mkubwa, na right now Chino ameanza vile vile kuimba, anaachia kazi zake. Kwa hiyo utaona kabisa safari yao ina historia kubwa katika muziki wao, kwa sababu zamani Chino alikuwa ni dancer wa Rich Mavoko. Sasa bila shaka utapenda habari ambayo nakupa right now kwa hiki ambacho Rich Mavoko na Chino wanakuja nacho. Sasa kuna kazi mpya ambayo mmiliki ni Chino na amempa kolabo Rich Mavoko. Walianza kama mtu na densa wake, lakini leo Chino anampa kolabo Rich Mavoko na kazi yao inaitwa Mwakitale. Bonge moja la kazi. Rich Mavoko anaanza kwa kupiga verse ya kwanza, baadaye Chino anamalizia, na tayari kazi hii imeshatoka challenge yake. Unafahamu Chino bwana ni dancer na yupo na dancers wenzake wale, kwa hiyo mara nyingi kazi zake anapotoa lazima aachie na challenge ya kucheza ili kuweza kunogesha kazi yao. Kwa hiyo Mwakitale challenge yake tayari imeshatoka. Ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Chino utaona, lakini pia hapa nimekuwekea, unaona jinsi ambavyo vibe ni kubwa sana. Rich Mavoko yuko pale na wadau kibao wakisapoti kazi mpya ya Chino akiwa na kaka yake Rich Mavoko. Kazi inaitwa Mwakitale, bonge moja la ngoma. Niambie kolabu ya Chino na Rich Mavoko unaionaje? Inakupa picha gani? Vipi, inaweza kufanya vizuri au itakuwaje? Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.
Get in the know, come on and get